Yeremia 29 mstari wa 11. Tumefika hapo? Anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo kuna siri. Kuja tuongeze kwanza na Kumbukumbu la Torati 4. Tunamaliza hivyo. My God. Kumbukumbu la Torati 4:29. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kila mtu fungua hapo mstari wa 29. Anasemaje? Anasema hivi: lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Haleluya. Naomba nirudie tena. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Yote.
Katika maisha ukishaokoka huwa kuna kipindi kama vile Mungu anakuwa anakudekeza. Huwa kuna kipindi ka kudekezwa. Haleluya.
Amen.
Na kuna mtu anakuwa anashangaa, hivi mbona kuna kipindi kwaga nikiomba mambo yanatokea, kuna kipindi kwaga ninaona maono, kuna kipindi kwa nikiombea wagonjwa wanapona. Imeenda wapi? Haijaenda popote. Mungu tu alikuwa anataka kuonyesha kwamba hivi vitu ndani ya Kristo vipo, lakini kanuni yake sio hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakwambia kuna wakati unaweza ukahisi umerudi nyuma. Kuna wakati unaweza ukahisi umepoa. Kuna wakati unaweza ukahisi hauna upako. Kumbe Mungu anataka sasa hichi kipindi uingie kwenye kumtafuta kwa moyo wako wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nakwambia, yaani kuna vitu utashangaa kama vile vimeyeyuka, hivi mbona siku hizi maisha yangu hayafanani kabisa? Mbona siku hizi simsikii Mungu kama zamani? Mbona siku hizi nikiomba sioni mpenyo, sioni ile bubujiko? Ukishaanza kuona huko kwenye hivyo vipindi, maana Mungu anakwambia ile nusu saa uliyokuwa unaomba zamani sasa hivi haitakuvusha.
Amen.
Ile Jumatatu uliyokuwa unafunga kila wiki haitakuvusha. Ongeza siku tatu tena. Uanze kufunga na Jumatano na Ijumaa na Jumamosi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema mbona nimetoa na Mungu hajaonekana? Oh my God. Hivi watu wa Mungu nisikilizeni. Ukisoma ile Mathayo sura ya 7, nasikia uwepo wa Mungu tayari. Haleluya.
Amen.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi.
Mtapewa, mtafunguliwa.
Wengi huwa tunaishia kwenye kuomba. Haleluya.
Amen.
Ndugu, kuna vitu utavipata kwa sababu umeomba. Huwa kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kubisha.
Mm.
Ndio wale jamaa waliotoboa dari. Haleluya.
Amen.
Wanamshusha mgonjwa wao. Vile ni viwango vya kubisha. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu. Jamani, nisikilizeni vizuri. Haleluya. Nafundisha kwa sababu pia huu ni kama mwaka wangu wa 7 kwenye full time ministry.
Amen.
Haleluya. Yaani tangu 2018 nilianza kumtumikia Mungu, huu ni kama mwaka wa 7.
Amen.
Nimeona mambo mengi kwa wapendwa. Na mpaka sasa hivi tuna wapendwa ambao kuna vitu sio kwamba Mungu hawezi kuwatendea, ila wanawahi sana ku give up. Wewe ungekuwa wewe ndio wale jamaa waliokuwa wamembeba yule aliyepooza, ungeenda kutoboa dari? Ungesema basi Yesu leo Yesu hana mpango wa kutuhudumia. Angalau watu walivyojaa, twendeni tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale jamaa Biblia inasema walivyotoboa dari, Yesu aliona imani yao. Kwa sababu maana yake pia ile nayo ni imani. Haleluya. Yaani hata kung'ang'aniza hiyo nayo ni nini?
Amen. Ni imani.
Ni imani. Kuendelea kukomalia jambo lako mpaka Mungu atende, hiyo nayo ni nini?
Ni imani.
Ni imani. Na mimi nakwambia hivyo, usingetoboa dari ule muujiza usingetokea. Tusingekuwa nao kwenye Biblia.
By the way, mimi naamini kuna miujiza mingi hatuna kwenye Biblia kwa sababu kuna watu walizembea. Hebu wewe usizembee katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema usizembee katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani?
Wenye nguvu.
Watu gani?
Wenye nguvu.
Wenye nguvu. Hamnaga kipindi ambacho kikifika kwenye maisha yako usipokielewa unaweza ukahisi kama vile Mungu hayupo. Ila kipindi cha kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote kikikufikia usipokielewa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi unajua kuna wakati nilikuwa nikienda kwenye ibada, labda nimeitwa kwenye, nina huduma kwenye kanisa au kwenye makanisa mengine, hicho kipindi kwa bado sijafungua huduma, lakini kwa tayari nishaanza kumtumikia Mungu. Nilikuwa nikiomba tu lisali moja, nikienda kwenye ile ibada, nguvu itakayotembea, unabii, haleluya.
Amen.
Lakini kuna kipindi sasa hivi tunavyoongea, naweza nikapiga magoti masaa 5, alafu nothing will happen. Yaani kama vile jana ukuomba. Yaani unakuja kwenye ibada, alafu anga linakwambia hivi, jana ukuomba wewe, you are joking. Unasema hivi. I wish leo niwe naongea na watu fulani. Haleluya. Do you know kuna kipindi unaweza ukaomba kabisa ukasema kwa maombi haya, au ukifika kwenye changamoto nakwambia ukuomba jana. Unasema really? Unajua kuna wakati watu waga wananiambia, lakini mbona nimeomba, nimefunga na siku 2, nimetoa na sadaka. Unacheka tu, unasema huyu hajui. Kuna watu mwae kufunga, afu ile siku unafungua. Jina la Bwana libarikiwe. By the way, Yesu mwenyewe alipotoka kwenye 40 alipomaliza maombi yake, cha kwanza alichokutana nacho ni jaribu. Badili jiwe liwe mkate. Yaani mimi nilijua natoka kwenye maombi ndipo mbingu zinafunguka, yani nakuwa ninaelea natembea juu ya hewa. Wewe unamaliza 40. Kuja niwaambie watu wa Mungu. Kuna wakati namtumikia Mungu miaka ya 2018 au 19. Kuna kipindi kilifika, nakumbuka kuna ibada, kuna siku moja nilitoka kwenye maombi ya siku 3 kavu. Haleluya.
Amen.
Nikaenda Jumapili kanisani, yani ninaenda ninajua ni kwamba ibada hii leo ni tetemeko. Kesho yake, yani sasa hii ndio Jumapili nimetoka kwenye maombi ya 3 kavu. Kesho yake niliingia 5 kavu. Jumatatu. Nilivyotoka zile 5 kavu, nilivyorudi, sababu niliamua mpaka nisafiri nikaenda Chalinze. Nilivyorudi, mchungaji wangu msaidizi akaniambia hivi, mtumishi, sasa hivi hata kama unafunga ule, haleluya. Kwanza ananiambia sasa hivi usifunge, anza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anenielewa aseme amen.
Amen.
Tunataka Mungu aingilie nini?
Kati.
Kati.